Tunapokea kijiti tukiwa tuna mahusiano mazuri ya serikali na wanahabari. Kwa hiyo malengo yangu na Mheshimiwa Naibu Waziri ni kuhakikisha tunaimarisha mahusiano hayo kati ya serikali na wanahabari. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia kuangalia namna tunaweza kushirikiana vizuri. Kuna sheria namba 12 ya 2016 kama mnavyofahamu ilitoa miaka 5 kwa ajili ya wanahabari kuprofessionalize taaluma yenu ili kuweza kuleta weledi mkubwa katika tasnia ya habari. Kwa hiyo kama mnavyofahamu miaka 5 itaisha mwaka 2021 mwishoni Disemba. Kwa hiyo tuna mwaka mmoja, na mwaka huu mimi naona ipo fursa kubwa sana ya kuangalia, maana malengo ya serikali ya kuleta ile sheria ilikuwa ni kuprofessionalize taaluma ya habari. Yaani hata wewe mwanahabari ujivunie na yani ujisikie taaluma yako inatambuliwa na profession yako. Kwa hiyo sheria ile bado tuna nafasi ya kukaa na nyinyi na kujua manufaa yake, na manufaa makubwa sana kwa wanahabari. Na katika kipindi cha mwaka mmoja tutaweka utaratibu wa kuangalia namna ya utekelezaji wake baada ya miaka 5 hiyo kuisha, na mmepewa miaka 5 ya kutosha ya kujiandaa, kuanzia yule anaye tafuta habari, anayeihariri na anayeitoa, vigezo vile sheria imeweka wazi. Kwa mimi ninachowaomba tushirikiane, na tuna mwaka mmoja wa kujiandaa, jiandaeni vizuri, lakini sheria ile ina mambo mazuri sana kwa ajili yenu. Kama kuna wachache ambao wamejaribu kudistort maudhui na content ya ile habari, na nyinyi chukueni muda muangalie maudhui yake. Kwa kweli ni mazuri sana, na mimi na wizara tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwa nanyi na kuwapa ushirikiano ili taaluma yenu iwe ni taaluma ambayo ina structure, ina ratibu mambo yenu vizuri. Na kikubwa sisi ni upande wa maudhui na maadili ya taaluma ya habari. Kama mnavyojua taaluma ya habari wakati mwingine wachache wanaweza waka distort jambo au kupotosha jambo likaleta sintofahamu katika jamii. Kwa hiyo mjue kwamba mna jukumu kubwa yani katika taaluma yenu. Uzalendo ni jambo ambalo linapendeza siku zote, kuweka utaifa wetu mbele, na yeyote atakayezingatia hayo, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwapeni ushirikiano, na mmekuwa mnatoa ushirikiano mkubwa sana kwa serikali yenu, kwa nchi yenu. Kwa hiyo mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri tunawaahidi kwamba tutaendeleza ushirikiano mzuri kati ya serikali kupitia wizara yetu na nyinyi.